Amen.
Amen.
Just a summary. The second word we looked at
Kwa mafupi, jambo lingine ambalo tumeweza kuliangalia ni
the concept of power.
tumeangalia neno nguvu,
In the power of confession.
nguvu ile ya msamaha.
What is the power?
Ni nguvu gani?
And we talked about three words in the Hebrew and three words in the Greek
Tumezungumzia maneno matatu kwa Kiebrania na maneno matatu kwa Kigiriki
that talks about power.
ambayo yanaweza kuwa nasema kuhusu nguvu.
In summary, we found that power is the ability to fulfill something that you could not fulfill before.
Kwa mafupi, tumeona kwamba nguvu ni uwezo wa kuweza kutimiza jambo ambalo hukuweza kulitimiza kabla.
Power is a capacity God gives you
Nguvu ni ule uwezo ambao Mungu anakupatia
to do beyond your limited ability.
kufanya zaidi ya mipaka yako,
But it's also the wisdom to be able to lead,
lakini pia ni ule uwezo wa hekima ya kuweza kuongoza, kuweza kusukuma mambo, kuweza kutimiza mambo ambayo usingeliweza kuyafanya kabla.
to be able to push things and accomplish things that you could not do before. So when we talk about power of confession,
Tunapozungumza kuhusu nguvu ya msamaha,
we are saying that if we have committed a sin,
tunasema kwamba tukifanya dhambi sisi tunakuwa na mipaka, kwa sababu tumekuwa wafungwa mateka wa dhambi.
we become limited because we are slave to sin. But when we confess, God sets us free.
Tunapotubu, Mungu anatufanya tena kuwa huru, anatufanya kuwa huru, anatufungua
He liberates us. He opens us. And he gives us the ability to be able to do things we could not do.
na anatupa tena uwezo ili tuweze kufanya mambo ambayo tusingeliweza kuyafanya.
Amen.
Amen.
That's what Paul says.
Ndio maana Paulo anasema
There is no more condemnation for those that are in Christ Jesus.
hakuna tena hukumu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu.
Hallelujah.
Amen.
We are no longer condemned because we can run to the cross of Jesus
Sisi hatuhukumiwi tena kwa sababu tunaweza kukimbilia msalaba wa Yesu
and we can bow at the cross of Jesus.
na tunaweza kuinamia ule msalaba wa Yesu.
We can pour our heart at the cross of Jesus.
Tunaweza kutoa yote yaliyo moyoni kwa Yesu,
And the sins that held us captive
na zile dhambi zilizokuwa zinatushika mateka zitakuwa zimevunjika, na sisi tutakuwa tumewekwa huru na tena kuweza kumtumikia Mungu.
will be broken and will be set free and able to serve the Lord. Amen.
Amen.
So, coming to the point of us as prayer warriors,
Kuja kwa nafasi kama sisi ambao ni waombaji, sisi ambao ni waombaji, kwa nini ni muhimu?
intercessors, why is it important? Because we as intercessors, we have taken the responsibility to stand between man and God.
Sisi kama waombaji tumechukua lile jukumu kukaa katika ile nafasi ya mtu na Mungu.
We are in between.
Sisi tumekaa katikati.
We are not in a place of praise.
Hatuko kwa ile nafasi ya kusifu,
We are not in a place of visibility.
hatuko kwa ile nafasi ya kuonekana, kujionyesha.
We are not there so that people will know he prayed that this is the one who made this happen.
Hatuko kwa ile nafasi ya kujionyesha kwamba ule anaombaka.
No, we are in a hidden place.
Hapana. Sisi tuko kwenye ile sehemu ya siri.
I told you yesterday that in Matthew 6, God talks of four secrets.
Nimewaambia toka jana kwamba katika ile Mathayo 6 Mungu ameweza kuzungumza karibu siri 4,
That if you want to pray, you don't do it publicly.
kwamba ukitaka kuomba au usifanye hivyo hadharani, uifanye kwa siri.
You do it in the secret. He said, go into your room.
Inasema uende ndani ya chumba chako, siri ya kwanza.
First secret. He says, close the door.
Funga mlango.
Second secret.
Siri ya pili, uende katika chumba cha ndani,
Go in the inner room. Pray to your Father who's in the secret.
umwambie baba yako aliye kwa siri,
And your Father who sees what is said in the secret
na yule baba yako anayeweza kuyaona yanayosemwa kwa siri ataweza kukufanyia yale hadharani.
will reward you publicly. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when you choose to become a prayer warrior,
Unapochagua kuwa
an intercessor, you are taking the responsibility not of fame.
mwombaji, unachukua yale majukumu, sio majukumu ya sifa.
Amen.
Amen.
You are not looking for fame.
Hauko unatafuta watu wa kusifu.
Probably nobody in the church will clap hands for you.
Na kuna pengine hakuna mtu kanisani atakupigia makofi kabisa, lakini kuna mtu ambaye yuko mbinguni ambaye anapiga makofi juu yako.
But someone in heaven is clapping hands for you. Someone in heaven acknowledge the work you are doing.
Mtu mbinguni anaona kazi unayofanya.
Someone in heaven knows that the church is sustained because of you.
Mtu mbinguni anajua kanisa linaishi kwa sababu yako.
Someone in heaven knows that God is using you.
Mtu mbinguni anajua kwamba Mungu anakutumia wewe.
Someone in heaven acknowledge your role, your power, the responsibility.
Kuna mtu mbinguni ametambua kazi yako, nguvu yako na majukumu.
You don't have to be a preacher.
Hautakiwi mpaka uwe mhubiri, wewe uko mtu wa siri,
You are a person of secret, but you make things happen in the open.
lakini unaweza kufanya mambo yaweze kutokea hadharani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
So let's be proud of the role God has given us.
Tuweze kuwa na furaha kwa ile kazi ambayo Mungu ametupatia.
Amen.
Amen.
So today,
Leo hii
I just want to conclude our message.
Nataka niweze kumalizia ujumbe wangu.
And if it was possible, I just wish to tell you the 5 points that I have.
Kama ingeliwezekana, ningelipenda kuambia zile mada kuu tano ambazo tuko nazo, kisha niende nisikae chini.
And go and sit. Amen.
Amen.
I want you to give you one secret.
Nataka niweze kuwapatia siri moja.
Hallelujah.
Amen.
Are you ready for it?
Mko tayari kwa ajili ya hiyo?
Are you ready for it?
Mko tayari kwa hilo?
Are you ready for it?
Mko tayari kwa hilo?
Here is the secret.
Hii ndiyo siri.
Take note.
Mwandike haya.
And you're going to use this in your life as an intercessor.
Uweze kutumia hii katika maisha yako kama miumbe.
And you're going to use it in your life as a Christian.
Uyatumie pia katika maisha yako kama Mkristo.
How do you confess?
Unatubu namna gani?
What are the steps you follow in confessing?
Ni hatua gani unazozifanya katika kutubu?
Amen.
Amen.
I'm going to give you those secrets.
Nitawapatia hizo siri
And I'm going to tell you these things because these are things that became the basis of revival,
na nitawaambia haya mambo, kwa sababu hii ndiyo mambo yaliyo ya msingi kwa ajili ya uamsho kule nyumbani ya Afrika, lakini pia na huko Uingereza na Marekani.
both in Africa and in England and in America. Those were the secret that brought about revival.
Haya ndiyo mambo yaliyoweza kuleta uamsho,
And if we do these things properly,
na tukiyafanya haya mambo kwa ukweli,
we are setting up our churches for revival.
tunaanza kuandaa kanisa letu kwa ajili ya uamsho.
I told you this.
Nimewaambia haya, hatukuja hapa kama wakimbizi.
We didn't come here as refugees. Amen.
Amen.
No.
Hapana.
Refugee is the means God used to bring you here.
Mkimbizi ni maana tu ambayo Mungu alitumia kwa wewe kuja hapa.
He knew that you and me, we did not have the money to go and buy a passport and get a visa from the U.S. Embassy.
Mungu alijua kwamba mimi na wewe tusingelipata pesa ya kununua passport na visa ya kuja Marekani.
So he opened an easy way
Mungu alitufungulia njia rahisi na akatuleta hapa kwa sababu, amen, kwa sababu hapa Marekani kanisa zinaanza kufa.
and brought you here for a reason. Hallelujah. Because in America, churches are dying. Amen.
Amen.
Churches are closing.
Makanisa yanaanza kufunga.
Churches are selling out buildings.
Makanisa yanaanza kuuzisha huduma.
So he brought us here to the very people who brought us the gospel, that we will come to their own rescue.
Sasa Mungu ametuleta sisi hapa kwa wale watu walioweza kutuletea injili kabla, ili tuweze kuja sisi kuwasaidia.
Hallelujah.
Amen.
He brought us here for a purpose.
Alituleta hapa kwa kusudi.
So don't think you came here for an enjoyment.
Usifikiri kwamba umekuja hapa ili uweze kufurahia, utaenda kukosa ile njia.
You'll miss the mark. We came to America.
Tumekuja Marekani, tutaenda Europe, tutaenda mpaka Australia, tutaenda mpaka Canada, tutaenda kwa sehemu zote hizo ambazo Mungu ametutuma, kwa sababu ametutuma kama wamishonari wa mwisho wa dunia hii.
We went to Europe. We are going to Australia. We are going to Canada. We are going to all those places where God is sending us, because He's sending us as missionaries of the end of the time. Amen.
Amen.
If you are to go to the embassy to apply for visa,
Wewe ukienda kule kwa embassy kwa apply visa, kama tuko 300 hapa,
I think if you have 300 here, probably most of us will not get the visa.
pengine sisi wote tusingeliweza kupata visa.
Amen.
Amen.
I used to come here before the war,
Mimi nilizoea kuja hapa hata kabla ya vita ya Kongo,
and I never wanted to come and live in the U.S.
na sikuwa napenda kuja kuishi hapa Marekani,
But even as I was living in Africa, and I'll come to visit, God went on closing all the doors for me in Africa.
lakini hata nilipokuwa naishi Afrika na nitakuja kutembea hapa, Mungu aliendelea kufunga njia zangu zote huko Afrika, na nilikuja kuelewa
And I came to understand I had only one place where I could live safely, and that was America.
nina sehemu moja pekee naweza kuishi salama,
That was America.
na hiyo itakuwa Marekani, na ndio maana nilikuja hapa.
And that's why I came here. Amen.
Amen.
And so I just want to let you know, maybe you are looking at things from the physical point of view, but spiritually, God is positioning us.
Nataka sasa wewe uweze kujua, pengine unaangalia vitu kimwili, lakini kiroho Mungu anatuandaa sisi.
He used persecution in Africa, in the Congo,
Alitumia mateso Afrika na Kongo ili aweze kututawanisha, ili aweze kutuweka katika sehemu sahihi, atuweke katika sehemu ambazo yeye anataka sisi tuweze kielewa hilo, utaenda kutimiza mapenzi ya Mungu.
to spread us, to position us, to put us into places where He wants us to be. If you get that, you fulfill God's will. If you miss that, you'll miss God's will.
Ukikosa hilo, utaenda kukosa mapenzi ya Mungu.
You will live here, you'll enjoy here, but you miss the purpose of God.
Unaishi hapa, utafurahi hapa, lakini utakosa kusudi la Mungu.
God brought us in America to be part of the revival of the end of the time.
Mungu ametuleta Marekani ili tuweze kuwa sehemu ya ule uamsho wa siku za mwisho.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
And you are blessed to be here.
Na umebarikiwa kuwa hapa.
Amen.
Amen.
So what do you do
Unafanya nini sasa kwa kutubu?
to confess? The first thing you do
Jambo la kwanza ambalo unafanya
Is you consciously examine your heart.
Ni ile unaenda kujifanyia tathmini ya moyo wako.
Amen?
Amen.
You consciously examine your heart.
Unatathmini kabisa kwa undani moyo wako.
When you have done wrong, when you have sinned, there are only two people who know.
Unapofanya makosa, umefanya dhambi, kuna watu wawili pekee wanaojua, ni wewe na Mungu.
It is you and it's God. Amen?
Amen.
No one will lie to you.
Hakuna mtu ambaye atakudanganya, wewe unajua.
You know. You can lie to the pastor.
Unaweza kumdanganya mchungaji, unaweza kumdanganya mchungaji, unaweza kudanganya wanaosimamia maombi, lakini moyo wako unaelewa kweli.
You can lie to the pastor. You can lie to the leader of prayer. But your heart knows the truth. Amen.
Amen.
God may not show me what you have done.
Mungu anaweza asinionyeshe ulioyafanya.
God may not open my eyes to see what you have done.
Mungu anaweza asinifungue macho nione ulioyafanya.
Oh, also sometimes God can open my eyes
Na kuna wakati pia Mungu anaweza kufungua macho yangu na anaweza kuniambia usiseme kitu.
and can tell me, don't say anything. Amen.
Amen.
And I'll keep quiet.
Na nitaendelea kukaa kimya.
And I've seen these all happening,
Na nimeona haya yakitokea hata hapa Marekani, kanisani ambayo naongoza, nitaona na Mungu ataniambia usiseme.
even here in the US, in the church I'm pastoring. I will see, and God will tell me, don't say it. Amen.
Amen.
And I approach someone and ask you the question, what is going on?
Na nitakusogelea na kuuliza swali, nini kinaendelea?
And the person will say, I'm okay.
Na mtu ataniambia hapana, niko sawa.
Okay.
Na mimi nitasema sawa, kwa sababu umesema uko sawa, acha sasa tukubali uko sawa.
Since you say you are okay, let's say you are okay. But let's see the end.
Kisha tutaenda kuona mwisho itakuwaje wa wewe kuendelea kuwa sawa.
Or you're being okay. Then the truth comes out.
Kisha ukweli utakuja kujitokeza wenyewe.
Where is the okay?
Ile usawa uliosema iko wapi sasa?
Amen.
Amen.
So don't think that when servants of God don't speak, sometimes they don't see.
Usifikiri kwamba watumishi wa Mungu wanapokosa kusema kwamba hawaoni.
We have also our own rule of confidentiality.
Sisi pia tuna ile njia yetu ambayo tunaifanya kwa ajili ya kulinda usiri.
We have rules of spiritual discipline.
Sisi pia tuna ile disiplini ya kiroho tuko nayo.
There are things God tells you speak about.
Kuna mambo ambayo Mungu anakuambia yaseme,
And there are things God tells you don't speak about.
na kuna mambo ambayo Mungu anasema usiyaseme.
And there are things God tells you you'll speak them at this moment.
Na kuna mambo ambayo Mungu anakuambia utayasema, lakini kwa muda huu, na mpaka uwe na ile nidhamu ili uweze kuyachunga hayo mambo.
And you have to have the discipline to keep those things. Amen.
Amen.
I was telling to the intercessors on Friday and yesterday
Nilikuwa nawaambia waombaji au wayumbe
that one of the things that God is not revealing things to many intercessors
ni kwamba sababu ambayo inatuma Mungu asikuwe anaonyesha vitu kwa waombaji
is because they are big mouth.
ni kwa sababu wanaongea.
They are big mouth.
Wako na midomo mikubwa mno.
They speak too much.
Wanasema sana.
They have big ears,
Wana masikio makubwa na pia wana midomo mikubwa.
but also they have a big mouth. They gossip.
Wanatetana.
Sister, this is a prayer request.
Wanasema, dada, hii ndio ilikuwa mada yake ya maombi.
Let's pray for Sister Jane. Sorry if there is a Jane here.
Tuombee dada yetu Jenny.
Let's pray for Sister Jane.
Tumuombee dada yetu Jenny.
But in reality, it's not a prayer request they are sharing.
Lakini kwa ukweli sio hitaji la mtu anaenda kumwombea,
That sin of that sister
ni ile dhambi ya ule dada wanaifanya kwa kutetana.
of gossip is pushing her. She can never keep anything.
Inamsukuma kutetana. Hawezi kuchunga kitu
Even though she's an intercessor, she speaks it out.
hata kama ni muombaji, anasema,
And it makes the people to feel how they cannot come to intercessors.
na inaanza kumuona watu kumuona. Hiyo inaanza kutuma watu wasio wanajisikia huru kuja kwa waombaji, na sio tu kwa waombaji, hata kwa wachungaji.
And it's not just the intercessors, even the pastors. A pastor hears something, quickly goes to his wife or goes to the husband.
Mchungaji anasikia jambo, anaenda haraka kwa mke wake au anaenda kwa mume wake.
Hey,
Hey,
the place where we were in the meeting, this is what happened.
ile sehemu ambayo tulikuwa kwenye mkutano, haya ndiyo yaliyotokea.
No, your wife is not the pastor.
Hapana, mke wako sio mchungaji,
Your husband is not the prayer leader.
mume wako sio kiongozi wa maombi.
Amen.
Amen.
Don't share those things with them.
Usichangie mambo hayo nao.
You are hindering and killing your own gift,
Unaenda kuharibu na kuua ile zawadi yako, ule upako wako.
your own anointing. And people become afraid.
Watu wataanza kukuogopa, watu wataanza kushindwa kuja kanisani kwa sababu wanashindwa kutubu dhambi zao kwako, kwa sababu wanaposema dhambi zao kwako,
They don't come to church because they are afraid of confessing their sins. Because any moment they speak out of their sins, they know their sins will be in the open street.
wanajua kwamba watasikia dhambi zao mitaani.
May the Lord forgive us.
Mungu atuhurumie.
Amen.
Amen.
May the Lord forgive us.
Mungu atuhurumie sana.
So first thing you do, examine yourself.
Jambo la kwanza unalolifanya, tathmini nafsi yako.
Check your heart.
Angalia moyo wako na utaelewa.
And you know. I may not know.
Mimi naweza nisijue,
The prayer leader may not know.
kiongozi wa maombi anaweza asijue, kiongozi wa kwaya anaweza asijue, lakini wewe unajua na Mungu anajua.
Your choir leader may not know. But you know. And God knows. There are two people you can never lie.
Kuna watu wawili pekee hauwezi kuwadanganya, ni wewe peke yako na Mungu wako.
It is yourself and your God. Amen.
Amen.
There are two people you will never lie.
Watu wawili huwezi kuwadanganya.
And the problem also is what?
Shida nyingine ni kwamba aibu.
The shame. Many Christians live in shame.
Wakristo wengi wanaishi katika aibu
Because of the shame and the image they want to portray, they want to be seen.
kwa sababu ya ile aibu na ile taswira wanayotaka kujionesha, wanataka waweze kuonekana namna fulani.
I am a great pastor.
Mimi ni mchungaji mzuri kwa sababu niko mchungaji mzuri, na hii ikijulikana,
Because I'm a great pastor, and if this is known, I cannot ask forgiveness to this person.
siwezi kuomba msamaha kwa huyu mtu.
That becomes a challenge.
Hiyo inakuwa changamoto.
Humble yourself.
Jishushe, nyenyekeza, nyenyekea.
Amen. Go to the person.
Nenda kwa yule mtu, mwambie yule mtu kwamba unisamehe.
Tell this person, I'm sorry. Amen.
Amen.
Don't be proud. You are wrong, you are wrong.
Usijisifu. Ukifanya makosa, umefanya makosa.
I've done you wrong, I've done you wrong.
Nimekukosea, nimekukosea, na nitakuja kwako kama nimefanya jambo lolote ambayo alifurahishi watoto wangu, ambalo alimfurahishi mke wangu, yuko pale, naenda kwake na naenda kwake, namwambia baby,
And I'll come to you. If I've done anything that did not please my children or that did not please my wife, she's there. I go to her and I say, babe, sorry, I call her babe. Wow, ndio.
yeah.
Hallelujah. All these kids are going to go.
Hawa watoto wote wataenda.
Anyway, my youngest is 27 anyway.
Mtoto wangu mdogo sana yuko na miaka 27.
So I don't have a baby anymore.
Mimi sina mtoto tena.
I go back to my first baby.
Naenda kwa yule baby wangu wa kwanza.
Hallelujah.
Amen.
And I tell her, I'm sorry, man.
Na nitamwambia unisamehe.
What I said was wrong.
Yale niliyoyasema yalikuwa mabaya.
Amen.
Amen.
I take time to examine myself.
Nachukua muda kuweza kujitafakari na kujitathmini mwenyewe.
Let me give you one secret.
Niwape siri.
Every evening, before I go to bed.
Kila jioni kabla ya kwenda kulala.
Amen.
Amen.
Every evening, before I go to bed, you may not know this.
Kila jioni kabla niende lala, unaweza usijue hili.
I sit down with myself
Na kaa chini mimi na nafsi yangu na najiuliza mwenyewe, nimefanya nini ambacho ni kizuri?
and I ask myself, what have I done right? You may continue to be angry if I did wrong to you, but I've cleared it with God.
Wewe unaweza kuendelea kuwa na hasira nikikukosea, but mimi nimeweza kuisafisha na Mungu.
And if the Lord put in me to tell you, I'll tell you I'm sorry for what I've done.
Na Mungu akinisukuma kukuambia nitaenda kwako na nakwambia unisamehe kwa niliyoyafanya.
Amen.
Amen.
But I will not accept
Lakini mimi sitaweza kukubali
you to blackmail me.
wewe kuniharibia taswira yangu.
Amen.
Amen.
No.
Hapana.
Blackmail is a sin.
Kuweza kunisemea vibaya ni dhambi.
If I came to you and I tell you I'm sorry for what I've done, and I was honest with what I told you, take it from me.
Nikija kwako nikakwambia unisamehe kwa yale niliyokufanyia na nimekuwa muwazi kwa yale niliyokuambia, huwezi kuchukua hiyo hiyo kutoka kwangu.
Amen.
Amen.
I sit down every evening.
Mimi nimekaa chini, nakaa chini kila jioni, naweza kuwa naangalia TV, lakini kichwa changu kinawaza mambo mengine.
I may be sitting there watching TV, but my mind is somewhere else. I'm looking into my life and I'm saying, God, what did I do?
Naanza kufikiria maisha yangu na naanza kusema, Mungu, nimefanya nini?
I look throughout my day.
Naangalia siku yangu nzima, na kama kuna chochote nimefanya kibaya, nitasema unisamehe.
And if I've done wrong, I'll say I'm sorry. This young man lived with me for last year.
Yule kijana anaishi na mimi kwa mwaka jana, ameweza kuyaona haya mambo.
I think he noticed these things. I'll speak to him openly.
Nilikuwa naongea naye kwa uwazi.
We spend a lot of evenings together talking and praying.
Tulikaa jioni nyingi kwa pamoja tukiomba na kuongea,
And I'll let him, I'm sorry, man.
na nitamwambia unisamehe, nimefanya mabaya.
I've done wrong. Amen.
Amen.
I've sinned.
Na mimi pia naweza kufanya dhambi.
Doesn't take away for me to be a father.
Haitaniondoa ile kuwa baba,
It doesn't take away for me to be a pastor.
haitaniondoa ile kuwa mchungaji,
It doesn't take away for me to be a husband.
haitaniondoa ile kuwa mume.
I'll humble myself.
Nitajinyenyekeza.
First, examine yourself.
Kwanza tafakari, tathmini moyo wangu, na kama kuna jambo lolote ambalo litakuweza kufunuliwa kwangu.
And if there is anything, reveal it to me. Psalm 139.
Zaburi 139 inatuambia nini?
It tells us what? It tells us, examine me.
Inasema nitafakari,
Check in me, O Lord,
niangalie Mungu
and see if there is any evil inside of me,
na uone kama kuna baya lolote ndani yangu,
and lead me into life everlasting.
na uweze kunipeleka katika maisha ya uzima wa milele.
So first, the secret you do,
Siri ya kwanza unayofanya,
you examine yourself. You ask the Spirit of God
unajitafakari mwenyewe, unauliza Roho wa Mungu aongee na wewe, aongee na moyo wako.
to speak to you, to speak to your heart. Maybe you don't remember.
Pengine haukumbuki, na yale usiyoyakumbuka unamwambia Mungu.
And what you don't remember, you tell God, there may be something I don't remember,
Kunaweza kuwa jambo ambalo mimi sikumbuki,
but I ask you to forgive me for anything I might have done which is not pleasing and glorifying to you.
lakini nakwambia Mungu nisamehe kwa yale yote ambayo naweza kuwa niliyafanya ambayo hayana haleti utukufu kwako.
Amen.
Amen.
The second thing,
Siri ya pili,
be sincerely remorseful of your sins.
uweze kuhuzunika na dhambi yako, kujutia dhambi yako.
Amen. Don't just examine
Usijichunguze na kujitafakari tu ukajua dhambi yako, ujutie pia ile dhambi yako.
and acknowledge your sin. Be remorseful. Amen.
Amen.
Feel the pain inside of your heart.
Usikie maumivu ya ile dhambi, moyo wako uweze kuwa nayo maumivu.
And if you are a true Christian, you will not have peace within you.
Na kama wewe ni Mkristo wa kweli, hautakuwa na amani ndani yako.
Amen.
Amen.
Am I talking to someone here?
Naongea na mtu hapa,
You'll feel the pain.
utasikia maumivu.
You feel like your heart is torn apart.
Utaona kama moyo wako umeweza kugawanyika vipande.
But don't do it the way Judas Iscariot did it.
Usifanye kama yale ambayo Yuda Iskariote alifanya.
What do they tell us about Judas Iscariot?
Wanatuambia nini kuhusu Yuda?
Judas Iscariot became remorseful, Matthew 27,
Yuda aliweza kujutia dhambi yake, Mathayo 27
verse 3 to 5.
3 mpaka 7.
They say when Judas had betrayed him, Jesus,
Wanasema kwamba alipomsaliti Yesu
and he saw that Jesus was condemned,
na akiona Yesu akihukumiwa,
and he was seized with remorse and returned the 30 pieces of silver to the chief priest and the elders.
alijuta akawarudishia wakuu wa makuhani na wale wazee vile vipande 30 vya fedha.
And he said, I have sinned,
Akasema, nilikosa
for I have betrayed an innocent blood.
niliposaliti damu isiyo na hatia.
Amen.
Amen.
At that point, Judas was okay.
Kwa wakati ule Yuda alikuwa sawa.
At that point, Judas had a remorse.
Kwa wakati ule Yuda alikuwa amejutia.
But don't let your remorse take you to death.
Lakini usiache ile kujutia kwako kukachukua maisha yako.
Then you are falling under the condemnation of the devil.
Umeenda sasa katika hukumu ya mwovu.
Amen.
Amen.
Because what did Judas do?
Kwa sababu Yuda alifanya nini?
When the high priest told him,
Walipomwambia wale wa makuhani, wakamuuliza shida yetu ni nini?
what is our problem? It is your problem.
Ni shida yako, uweze kuitatua mwenyewe.
Sort it out. He took the money.
Ulichukua pesa, alichukua pesa akazitupa na akaenda zake.
He threw them in the temple. And he walked away. He had to hang himself.
Akaenda akajinyonga.
I'm not telling you, you should be remorseful to go and kill yourself.
Sikuambii uwe na jutia ili uende kujinyonga,
But have the assurance that if you are remorseful and you ask for forgiveness, God is faithful to forgive you from all unrighteousness.
lakini uwe na uhakika kwamba unapojutia na umeomba msamaha, Mungu ni mwaminifu kukusamehe kwa ule uhaki wake.
Amen.
Amen.
We saw that yesterday, that God is faithful.
Tumeona hayo jana kwamba Mungu ni mwaminifu, unapoomba msamaha ataweza kukuhurumia.
If you ask for forgiveness, He will forgive you. You may still feel pain in your heart,
Unaweza ukaendelea kusikia maumivu bado ndani ya moyo wako, lakini endelea kumwamini.
but trust Him. Leave it to Him.
Achia Mungu hayo.
Amen.
Amen.
And He will give you peace in your heart.
Na atakupa amani katika moyo wako.
But if you dwell on the problem,
Lakini ukiendelea kutembea na ile shida,
because this is the problem of many Christians.
kwa sababu hii ndiyo shida kubwa na Wakristo wengi.
You know, when you are reading in Matthew chapter 11, 27, it talks about take your sins, your Lord, and go to God.
Unaposoma Mathayo 11 mpaka 27, inasema kwamba uchukue dhambi yako na uende kwa Mungu, msalaba wako na uende kwa Mungu, na ataweza kukupatia amani.
And He'll give you rest. Amen? Amen.
Amen.
He said, take your sins
Anasema uchukue dhambi zako uzipeleke kwa Mungu na uziache kwenye ule msalaba wa Yesu.
take them to God, and leave it at the cross of Jesus, and he will give you rest.
Yeye ataweza kukupa mapumziko.
The problem with many Christians is this.
Shida ya Wakristo wengi ni hii.
They come to church because they are so much used to their sin.
Wanakuja kanisani kwa sababu wamezoea sana dhambi zao, wanakuja na dhambi zao mpaka kwenye madhabahu, wanapiga magoti kwenye madhabahu, wazee wanakuja wanawaombea, au kwa mama kwa mwanaume.
They bring it to the altar. They kneel at the altar. The elders come. They pray for him or for her. And after they are prayed, he rises up.
Na baada ya maombi anasimama, ameomba msamaha.
He has asked for forgiveness. When he goes, because he's so much used to his sin,
Anapoenda, kwa sababu amezoea sana dhambi yake, anaanza kuona ni dhambi yake, anaichukua tena ile dhambi aliyoitubu.
he calls it my sin. He takes it back. How do we take the sin back?
Unawezaje kuchukua ile dhambi?
You keep talking about the same problem.
Unaendelea kuzungumza kuhusu ile shida uliyoitubu,
You keep remembering the same thing.
unaendelea kukumbuka kile kitu ulichokitubu.
No, when you have left it at the cross, leave it at the cross.
Unapokiacha msalabani, kiachie pale pale msalabani.
When the thought of the sin comes to your mind, rebuke the devil.
Mawazo ya ile dhambi ikija, ikemee kama mwovu.
That's Satan.
Huyo ni shetani, huyo sio Mungu.
That's not God. That's condemnation.
Hiyo ndiyo hukumu.
That's guilt.
Ile hatia,
No, you should not be under the pressure of the guilt.
usingeliendelea tena kusikia ile hatia ya dhambi uliyoitubu.
When you go to the cross, when you lay your problem at the cross, you leave the cross, you are free.
Unapoenda msalabani, ukiacha shida zako msalabani, umeacha. Ukiacha mambo kwenye msalaba, umekuwa huru, uko huru.
Hallelujah. You are free. Don't carry the burden on your shoulder.
Usichukue ule mzigo kwenye mabega yako.
He said, give me your burden
Yeye anasema leteni mizigo yenu na mimi nitawapa pumziko,
and I'll give you rest. And I'll give you my yoke.
na mimi nitawapa
That means I'll be yoked, me and you.
ambayo itakuwa na mawafunga nira mimi na nyie.
Come here, son, let me show something.
Njoo hapa tuweze kuonesha mfano.
The yoke is the board that is on the neck of two cows that are plowing.
Nira ni kama kamba ambayo imefungwa katika ng'ombe wawili wanaoenda zizini.
It's the board, it's a wooden board.
Ni kitu ambacho ni cha kuni kinachofungwa.
Nimbao.
Mbao.
And so it holds the two together,
Mbao ambayo inafunga vitu viwili pamoja,
and they put a plow here in between them.
ambao kunawekwa jambo lingine hapa katikati.
So if these two cows are going, they go together.
Hawa ng'ombe wawili wanapoenda, wanaenda pamoja.
They are plowing together.
Wanaenda pamoja.
If one goes like this, and this one follows, then they go here.
Mmoja akienda upande huu na huyu mwingine akafuata, wote wataenda upande huu.
If the plows, the one cow turn like this, and this other respond, then they go there.
Ile ikigeuka huku na huku wamejibu wanaenda huku, wote wataenda huko.
But because each cow is trained,
Lakini kwa sababu kila ng'ombe imeweza kuandaliwa,
he knows that they have to go straight.
wote wanaelewa kwamba tunatakiwa twende njia ya mbele.
So they remain on the right path.
Wote wanaendelea katika njia iliyo sahihi.
What Jesus is telling us is that when we take our burden, we remove them, we leave them at the cross, we become yoked with Jesus.
Yale Yesu anatuambia ni kwamba tunapochukua mizigo yetu, tumeitoa, tumeiacha msalabani, sisi tumeweza kufungwa nira na Yesu.
Now there is no more burden.
Hakuna tena mizigo.
Our burden is Jesus.
Mizigo yetu inakuwa Yesu.
He says, my burden is light and my yoke will make you free.
Yesu anasema kwamba mzigo wangu ni laini na mimi nitawafanya kuwa huru.
So we walk with Jesus.
Sisi tunatembea na Yesu.
Amen.
Amen.
We walk with Jesus.
Tunatembea na Yesu.
Hallelujah.
Amen.
We plow with Jesus.
Tunatembea na Yesu
And we continue to do it with Jesus.
na tunaendelea kuyafanya pamoja na Yesu.
The problem with many Christians, thank you, son, is that when we go after we have confessed our sins, after we have removed our burden, and we leave them at the cross of Jesus, we pick them up.
Shida nyingi na Wakristo ni kwamba tunapoenda baada ya kutubu dhambi zetu, tukatoa mizigo yetu, tukaiacha msalabani kwa Yesu, tunaichukua tena.
How?
Jinsi gani?
We continue to complain
Tunaendelea kulaumu, kunung'unika kwa dhambi ile ile.
with the same problem. You are going home, they prayed for you, you got a healing, but when you are leaving, you are complaining.
Unaenda nyumbani, umekuombea, umepona, lakini unapotoka unaendelea kunung'unika.
Ah, hii mgongo yangu hii.
My back.
Hiyo stoma yangu hii.
What will be stomach? Estoma yangu. What is the stomach in English?
You are complaining of any sickness that you have, and you call it, it's your sickness.
Unaanza kunung'unika kwa zile kwa ugonjwa ulionao, na unaanza kuuita kwamba ugonjwa wangu hautakuacha.
It's not going to leave you. It's going to walk with you.
Ugonjwa utatembea na wewe.
So you left it there.
Uliuacha msalabani.
The moment you leave and you complain about it, that Sin jumps from there.
Ulipotoka msalabani ukanung'unika tena Chini ya ile dhambi au ile shida inakuja tena kwako, inarudi hapa kwako.
It comes back here. That's why in the church, we keep praying over the same sin for the same people over and over and over and over and over, because the Christians don't know how to leave their sins at the cross of Jesus.
Ndio maana kanisani tunaendelea kuombea dhambi zile mara kwa mara kwa watu wale wale, zaidi na zaidi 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 na zaidi, kwa sababu Wakristo hawajui jinsi gani ya kuacha dhambi zao kwenye msalaba wa Yesu.
They are so much used to their sins that they walk with their sin and they become friends with their sin.
Wamezoea dhambi zao ambazo zinatuma mpaka wanatembea na dhambi zao, na wanaanza kuwa na urafiki na dhambi zao, wanaanza kuzitunza dhambi zao, na hiyo inaongoza kwa kifo.
They nurse their sin, and that leads to death. May the Lord help us.
Mungu atusaidie uweze kujutia,
So be remorseful, and when you confess, get rid of it.
na unapotubu achana na ile dhambi, acha iende.
Let it go. Amen. Amen. When the thought comes to you, rebuke that thought.
Mawazo yanapokujia ikemee pale pale,
Koma kwa jina la Yesu.
koma kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Say that in English. Hallelujah.
Amen.
The third step,
Siri ya tatu au hatua ya tatu,
then you confess your sin.
unatubu sasa dhambi yako.
We've spoken a lot about this.
Tumeweza kuzungumza sana kwa hili.
If you read in 1 John chapter 1, verse 9,
Unaposoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9,
we say what John is telling us here.
tunaona yale ambayo Yohana anatuambia hapa.
He said that if we confess our sins,
Anaposema tunapotubu dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu kutuhurumia
God is faithful to forgive us of all unrighteousness.
kwa yale yote tuliyofanya sio sawa.
And in James, he tells us that is a faithful if we confess to one another.
Kwa kitabu cha Yakobo inatuambia kwamba Mungu ni mwaminifu tunapotubu kwa mmoja na mwingine.
Amen.
Amen.
Not only will forgive us, but he will heal us.
Sio tu kwamba atatuhurumia, lakini pia atatuponya.
That's the level where you come open with your sin
Hiyo ndiyo sehemu ambayo unakuja kuwa mwazi na dhambi yako kwa wale watu ambao uliowakosea.
to the person you have wronged. You say, I'm sorry for what I've done.
Unawaambia unisamee kwa yale niliyokutendea,
And then you start receiving healing in your heart.
na kisha unaanza kupokea uponyaji katika moyo wako
That sin will not dwell inside of you
kwamba ile dhambi haitaendelea kutembea nawe kwenye moyo wako kama Mkristo.
as a Christian. Fourth,
4,
change your lifestyle.
uweze kubadili aina ya maisha unayoishi.
Amen.
Amen.
Change your lifestyle.
Badili maisha unayoishi.
Some of the sins we fall into
Baadhi ya dhambi ambazo tunaanguka ndani
are pertaining with the lifestyle we have chosen.
zinaambatana na yale maisha ambayo tumekubali kuyaishi.
That's why God tells us some people, don't do this, don't wear this, because they have become slave to something.
Ndio maana Mungu anaambia baadhi ya watu, usifanye hili, usivae hiki, kwa sababu wamekuwa mateka kwa jambo moja.
And because you are slave to that thing, unless you change your lifestyle, that sin will never depart from you.
Na kwa sababu umekuwa mateka wa hilo jambo, mpaka ubadili maisha yako, hiyo dhambi haitaweza kukuacha.
You've got to change your lifestyle.
Unatakiwa kubadili maisha yako.
If you used to go to the nightclub, or you enjoy singing secular music,
Kama ulizoea kuwa naenda vilabuni usiku, au ulizoea kucheza miziki ya dunia,
you become a slave of secular music.
utakuwa mateka wa miziki ya dunia.
And did you hear what one of the secular musicians were doing in one of his concerts?
Na umesikia yale ambayo waimbaji wa dunia wanayofanya katika matamasha yao.
I sent this to some of the young people in the church.
Kuna wale katika vijana wa kanisa langu nimewatumia hili.
I don't remember his name.
Sikumbuki jina la huyu mwimbaji.
But he was telling the people who came to his concert
Alikuwa anawaambia watu waliokuja kwenye tamasha yake
that as you have attended my concert,
kwamba kwa hivi mmekuja kwenye tamasha yangu,
you already yoked with me in hell.
kwamba nyinyi mmefungwa nira na mimi ya kwenda kuzimu, ya kwenda jehanamu.
Is there someone who heard that? He said, he told them, because you attended my concert, you are already yoked with me in hell.
Kwa sababu mmekuja kwenye tamasha yangu, mmefungwa nira na mimi ya kwenda kuzimu.
5 years of your life are taken away.
Miaka 5 ya maisha yenu imechukuliwa.
You can be living. We see you live, but you don't know to what God those secular songs are consecrated.
Unaweza kuendelea kuishi, tunakuona unaishi, lakini haujui zile nyimbo za dunia zinatolewa wapi na zinapelekwa wapi.
Some secular songs are consecrated to the devil.
Kuna zile nyimbo ambazo zimeimbwa kwa ajili ya shetani.
They are consecrated to the Baphomet. Baphomet is the representation of Satan. Is the god of God representing Satan.
Zile nyimbo zimewekwa kwa ajili ya kile kitu ambacho kinawakilisha shetani.
And so when you are singing those songs, you are worshiping along with the devil's angel.
Unapoimba hizo nyimbo za dunia, unaabudu na wale malaika wa kiovu shetani.
You are yoking yourself. When you are dancing to secular music, you are not dancing to your rhythm, you are dancing to the rhythm of hell.
Unafunga unapocheza miziki ya dunia, hauchezi kwa mziki wako, unacheza kwa michezo ya kuzimu.
So unless you change your conduct, unless you change your behavior, you remain captive to sin.
Ni mpaka pale utakapobadili aina ya maisha yako, ubadili tabia yako, Utaendelea kushikwa mateka wa ile dhambi.
You remain captive to sin.
Utaendelea kushikwa mateka wa dhambi.
Amen.
Amen.
There are some people,
Kuna watu baadhi,
sorry, I won't have to say this.
mtanisamea, natakiwa niyaseme.
If you see money
Ukiiba pesa kwa mume wako,
from your husband, and I don't know if I'm talking to someone here.
na sijui kama naongea na mtu hapa,
If you receive money from your husband
ukipokea pesa kutoka kwa mume wako
to go and do shopping for the house,
ili uende ufanye maemezi ya nyumba kwa siku tatu, baada ya siku tatu pesa zimeenda,
after 3 days, the money is gone. Because you cannot resist any time you see money in your hand.
kwa sababu hauwezi weza kuhimili kuona pesa kwenye mikono yako.
You are addicted to shopping.
Wewe umekuwa mateka wa kufanya maemezi, hauwezi tena kujikontrole mwenyewe.
You cannot control yourself. Change your lifestyle.
Badili aina yako ya maisha.
Amen.
Amen.
When you go for shopping, take your husband along.
Unapoenda kufanya maemezi, nenda na mume wako,
Let them check on you.
acha awe na kuangalia unavyonunua.
Make a list of the things you're going to buy.
Andika vitu ambavyo unataka kuvinunua.
Don't just enter the supermarket.
Usiende tu sokoni ukaingia soko, kila kitu ambacho kinang'aa kwa macho yako unachukua, kila kitu kinachong'aa unachukua, kila kitu kilicho kizuri unachukua.
Anything that glitters, you pick. Anything that glitters, you pick. Anything that is nice, you pick. No.
Hapana.
You end up after 1 week, there is no more money in the house.
Utaenda kuona baada ya wiki hakuna tena pesa ndani ya nyumba, na unaendelea kumuomba Mungu, nitafanya nini?
And you keep crying to God. What will I do? This mistake, I do it all the time.
Haya makosa nayafanya kila leo.
Change your lifestyle.
Badili aina ya maisha unayoishi.
Amen. Change your lifestyle.
Badili aina ya maisha unayoishi.
Take some responsibility.
Chukua baadhi ya majukumu.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah. Amen.
Amen.
And this is the same for men.
Na hii ni vile vile pia na kwa wanaume.
There are men who enter their house,
Kuna wanaume ambao wataingia ndani ya nyumba zao.
the number of suits that you see in the house.
Say that again.
Suits.
Kumbuka ile koti, vest, suit.
The number of suits that you have in your house,
Hesabu ya suti ambazo uko nazo ndani ya nyumba yako zinaenda zaidi ya manamba.
they go beyond number. You say, I've lived in the refugee camp for 20 years.
Unasema niliishi kambini kwa miaka 20, sikukuwa navaa suit, koti.
I didn't wear a suit. Now I'm working at Amazon.
Sasa hivi natumika Amazon, nafasi imeonekana sasa.
The opportunity has come. Every month,
Kila mwezi
suit.
nitakuwa navaa koti.
Every month, shoes.
Kila mwezi koti, kiatu.
Every month, shirt and tie.
Kila mwezi shati na kravati.
You go to a shop, you see suits.
Unaenda kwa soko, unaona masuti, makoti.
You know there is no food at home.
Unajua hakuna chakula nyumbani, lakini unaangalia suit.
But you are looking at the suit. Nitakamata na hii.
I will take this one. I'll take this one.
Nitakamata na hii.
I'll take this one.
Nitakamata na hii. Papa, watoto biko wanakufa njaa.
Mzee, your children are dying with hunger.
Change the lifestyle.
Badili aina yako ya maisha.
Amen.
Amen.
Change the lifestyle.
Badili aina ya maisha unayoishi.
Put a discipline.
Weka nidhamu.
I will never buy any suit myself. If I have to buy a suit, I'll be with my wife.
Sitaenda kununua suti peke yangu. Nikitaka kununua koti, nitakuwa na mke wangu.
I will tell my wife, I'm going to choose one suit.
Nitaambia mke wangu naenda kuchagua koti.
And when I go there, even if I see 4 new suits,
Na ninapoenda huko, hata nikiona aina 4 za suti mpya, nitasumbuka pia ndani ya moyo wangu, lakini nitachukua tu moja.
I'm suffering in my heart. But I just choose one. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Change your lifestyle.
Badili aina yako ya kuishi.
You have friends.
Uko na marafiki.
Those friends are not good.
Marafiki yao sio wazuri.
Some of your friends lead you to hell.
Kuna marafiki ambao wanakushindikiza jehanamu.
Don't remain with such friends.
Usiendelee kukaa nao marafiki.
Take a distance with them.
Chukua hatua nao marafiki.
Amen.
Amen.
Take a distance with them.
Chukua hatua nao marafiki.
And look, there is no shame to go to heaven.
Hakuna aibu hapo kwenda mbinguni.
If I have to cut my limb, if I have to pluck my eye, no, I didn't say that.
Kama mimi nilitakiwa kukata mkono wangu, kama nitakiwa kuziba macho yangu.
Jesus said that.
Yesu, si mimi nasema, Yesu aliyesema.
Amen.
Amen.
He said if I have to remove my eye and go with one eye in heaven, I better enter heaven like this.
Kama natakiwa kutoa jicho langu ili niende na jicho moja mbinguni, na ni vizuri, ni vema nikaende mbinguni na jicho moja.
What is a friend to me?
Rafiki ni nani kwangu?
I'll let you go.
Nitakuacha uende.
If that's what makes me to go to heaven, I will change my lifestyle.
Kama hilo ndio lituma niende mbinguni, mimi nitabadili maisha yangu.
Hallelujah.
Amen.
I will let the friend go because I know this friend leads me to hell.
Nitaacha marafiki waende, kwa sababu najua marafiki wananiongoza jehanamu.
I'm sorry.
Nisamee.
I'll give you all the excuses.
Nitakupatia vijisababu vyote.
We cannot meet.
Hatutakiwi tena kukutana.
I am too busy.
Na kuwa busy sana.
And I'm busy with Jesus.
Na niko busy na Yesu.
Amen. And I let you go.
Amen. Na nakuacha uende zako.
If every evening we used to go to the club, you call me, I'm sorry, bro, I have something I have to finish here.
Kama kila jioni tulizoea kwenda club, unaniita. Nakwambia kuna mambo natakiwa kumaliza hapa.
I'm not going to come. And after 1 week, after 2 weeks, you will know that I'm avoiding you.
Sitakuja leo. Na baada ya wiki mbili utaanza kuelewa kwamba nakukimbia.
Amen.
Amen.
And the day you confront me, I tell you, brother, my sister, I've changed my lifestyle.
Na siku utanisogelea kuniambia kwa macho, nitakwambia ndugu yangu, dada yangu, nimebadili aina yangu ya kuishi.
I've decided to live for Jesus.
Nimeamua kuishi kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah.
Amen.
I've opted a different line of living.
Nimejifunga katika njia nyingine ya kuishi.
So many of us are sinning because we have opted wrong things, wrong way of living.
Wengi wetu wanafanya dhambi kwa sababu tumepata vitu na tunaishi vitu katika njia isiyo sahihi.
Change your way of living and you change your life.
Badili aina ya maisha unayoishi na itabadili maisha yako.
And when you change your way of living, adopt a good way of living.
Ukibadili ile aina ya maisha unayoishi na ukaanza njia iliyo sahihi ya kuishi, amen,
Amen. You live this way.
utaacha njia hii.
One habit is replaced by another habit.
Tabia moja ulioacha itakuwa imewekwa kando na nyingine itakuja.
You live this way, you opt a new way.
Ukiacha hii njia utapata njia nyingine.
Hallelujah.
Amen.
And that's how God is going to bless you.
Na hivyo ndivyo Mungu atakavyokubariki.
You're going to be successful.
Hivyo ndivyo utakavyoweza kufanikiwa.
The last thing, number 5,
Jambo la mwisho ambalo ni siri ya tano
become accountable.
ni kuweza,
I don't know how you say that in Swahili. That's your problem.
I do understand it but I don't know how to say it in Swahili.
Be accountable. Have it.
Chukua jukumu.
Yeah, that means what? It means make somebody hold you for what you do.
Uweze kumfanya mtu mwingine aweze kujua yale ambayo unayafanya.
Don't just keep things to yourself.
Usiendelee kushika vitu vyote peke yako.
That's why I told you, if you spend a lot, bring your husband in your expenditure.
Kwanza kama unatumia pesa nyingi, ndio maana nimekuambia ulete mume wako wakati wa maombezi au ulete mke wako wakati wa maombezi, wao waweze kuona vile unavyotumia pesa zako.
Or bring your wife to your expenditure. Let them look into how you plan spending your money. Be accountable to someone.
Uweze kuwa na mtu ambaye anachukua jukumu lako.
Let somebody walk with you.
Acha mtu mwingine atembee na wewe.
That person will hold you accountable for the things you do.
Ule mtu atachukua jukumu lako kwa vitu vyote unavyofanya.
Amen.
Amen.
Don't just do it yourself.
Usifanye peke yako.
Let me conclude with this secret. I said it before, let me repeat it.
Nimeyasema mwanzo na tena nitayasema kwa kumalizia.
The revival of East Africa.
Ufunuo,
Uamsho.
uamsho wa Afrika.
Passed through confession and accountability.
Wachungaji waliweza kutubu, lakini pia waliweza kuwa na watu waliochukua jukumu lao.
Amen.
Amen.
They confessed.
Walitubu,
They held each other accountable.
wakaweza kufanya kila mtu kuchukua jukumu la mwingine.
And we have this in the Holy Club or Discipleship Club in the Free Methodist Church.
Na tuna kitu ambacho kinaitwa klabu ya watakatifu katika kanisa la Methodiste kwa wachungaji.
Among pastors. It's not done in Free Methodist Africa.
Haifanyiki kule Afrika,
It's not done.
haifanyiki kule.
But here in America, I came to find it.
Lakini hapa Marekani nimekuja kuikuta.
What do they do?
Wanafanya nini?
After 1 week or 2 weeks or 1 month,
Baada ya wiki mbili au wiki tatu, mwezi,
I meet with the pastor. We meet as pastors.
na tunakutana kama wachungaji.
You may be 4 or 5.
Tunaweza kuwa wanne au watano.
Then you ask each other, how is your family?
Tunaulizana maswali. Familia yako inaendeleaje?
Is there anything you want to tell us that is disturbing you?
Kuna jambo lolote unalotaka kutuambia ambalo linakusumbua?
And you speak out, and we pray for it.
Na unaanza kusema na tunaliombea.
Then I go ahead.
Kisha tunaendelea.
I said, last week,
Nitasema kwamba wiki jana
you confessed about this.
uliweza kutubu kuhusu hili jambo.
Amen?
Amen.
Is that problem still continuing?
Lile jambo ulilolitubu wiki jana bado linaendelea kukusumbua.
Amen?
Amen.
And then you speak.
Kisha unaongea tena.
If the problem is still disturbing you, or you overcame the problem.
Kama ile shida inakusumbua utasema, au umeweza kuishinda ile shida.
And then we ask the question, is there any new problem that has emerged into your life?
Tena tunauliza swali lingine. Kuna jambo lingine mpya, shida mpya ambayo imekuja kwenye maisha yako?
Amen.
Amen.
And so if you are living in this kind of accountability,
Unapoishi katika maisha haya unachukua majukumu ya watu wengine.
that every week You do this.
Kwa wiki, kila wiki unafanya hilo jambo,
There is no way you'll keep lying.
hakuna jinsi utaendelea kudanganya.
Amen?
Amen.
You will not keep lying.
Hautaendelea kudanganya.
Because if you are living in sin and you are a true Christian, you may lie the first day, the second day, the third day, you'll say, no,
Kwa sababu kama unaishi ndani ya dhambi na uko Mkristo wa kweli, unaweza kudanganya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, utasema hapana,
I'm sorry.
unisamehe,
I've been committing this sin.
nimekuwa nikitenda hili dhambi.
And you'll make a decision not to do it again.
Na utafanya maamuzi ya kutokuifanya tena ile dhambi.
Amen?
Amen.
Because you're speaking to someone
Kwa sababu kulikuwa na mtu ulikuwa anaongea naye ambaye anachukua jukumu kwako.
who's holding you accountable. Hallelujah.
Amen.
Are we Christians able to do that?
Je, sisi Wakristo tunaweza kufanya jambo la namna hiyo?
Can intercessors do that?
Waombaji wanaweza kufanya jambo kama hilo?
Imagine how much revival will emerge in the church.
Uangalie ni jinsi gani uamsho unaweza kutokea kanisani.
Because we will start living a holy life.
Kwa sababu sisi sote tutaanza kuishi maisha yaliyo ya takatifu na tutaona mkono wa Mungu ukionekana kwetu.
And we will see the hand of God manifested in us. Amen.
Amen.
Let's bow our head.
Tuinamishe vichwa vyetu.
I've told you
Nimewaambia
what is the power of confession.
nguvu ya msamaha ni nini.
I've told you what you need to do
Nimewaambia mambo gani unatakiwa kuyafanya
to live a life of accountability.
ili kuweza kuishi maisha ya kuchukuliana jukumu.
I've given you secret to be able to overcome sin and the evil in your life.
Nimewapatia masiri jinsi gani unaweza kushinda dhambi na kumshinda mwovu ndani ya maisha yako.
It is for you to take these words and to put them in practice.
Ni kwako sasa kuchukua haya maneno na kuyafanya kwa kuishi kwako.
And I pray
Na naomba kwamba Mungu atakubariki,
that God will bless you, that God will deliver you, that God will give you the strength to be able to fulfill that which God has called you to do.
Mungu atakuokoa, Mungu atakupa nguvu ya kuweza kutimiza yale ambayo Mungu amekuita kuyafanya.
Just take a minute
Chukua muda wa dakika katika maombi
in prayer as I invite our officer
ninapoendelea kumwalika msimamizi wetu
to take over.
ili aweze kuendelea na ratiba.
Amen.
Amen.
Kuna nguvu.
Unaweza kuendelea na